Na msanii Harmonize aliposema kwamba huu ni mwaka wangu, jambo hilo lilikuwa sio alikuwa kama anafanya masihara, hapana, bali alikuwa akionyesha kwamba mwaka huu ataweka historia kubwa katika industry ya muziki wa Bongo Flava Tanzania na nje ya Tanzania. Mpaka sasa Harmonize ndani ya platform kama tano anashikilia namba moja. Kwa mfano platform ya Spotify, Harmonize ameshikilia namba moja huku akiwa na watazamaji 869,000, huku Diamond Platnumz akiwa na watazamaji 825,000. Huku katika mtandao wa YouTube nyimbo 10 bora ambazo zinafanya poa Tanzania, ya kwanza ni Harmonize ikiwa ni wimbo wa You. Pia katika nyimbo 10 bora za wiki katika Boomplay, wimbo wa Marioo na Harmonize umeweza kushika namba moja. Na pia katika chati mbalimbali, kwa mfano katika Apple Music nyimbo 100, ngoma ya Marioo na Harmonize imeweza kushika nafasi ya kwanza. Pia katika Boomplay katika ngoma 100 imeweza kushika nafasi ya kwanza. Pia katika Audiomack imeweza kushika namba moja, na pia katika YouTube imeweza kushika namba moja. Pia katika OK Africa, moja kati ya mtandao mkubwa sana unaosambaza kazi za mziki Afrika, imeandika kwamba ngoma zinazofanya poa sana, ngoma ya msanii Marioo na Harmonize ikiwa ndani. Hizi nafasi kubwa sana kwa msanii Harmonize. Una lipi la kusema? Drop comment yako chini. Thank you.